Ongea kidogo kidogo,
Ni rafiki pia, ni kama ndugu yake na Clara Kimathi. Yeah.
Unaweza
Clara nilizoeana naye toka kabla sijaanza chuo mpaka tumekuwa chuo pamoja.
Mm.
Tumefanya mambo mengi na Clara. Clara alikuwa mtu wa watu, mtu wa kupendwa na watu. But I don't know why, kwa nini wameamua kumfanyia hivyo sijui. Ila alikuwa ni mtu mwenye upendo na kila mmoja. Alikuwa na makosa, yani alikuwa na ubaya na mtu. I don't know kwa nini amemfanyia hivyo. Ila natamani na naomba serikali huko ilipo ituangalie. Natamani haki ya Clara ipatikane. Aliyefanya makosa naomba hukumiwe kwa haki. Wasifiche haki yake popote pale. Wahukumiwe kwa haki.
Stop kabisa.
Ndio nilipoanza kumfahamu Clara na nimesoma darasa moja, alikuwa anasomea umeme. Ndipo nilipoanza kumfahamu Clara na mara ya mwisho tulikuwa tunajiandaa kwenda kufanya mtihani wa practical wa electric. Ndio jioni kama kesho kutwa ndio kufanya mtihani, leo jioni siku kama leo hivi akashambuliwa na huyo kijana. Kwa hiyo inasikitisha pia inatia huruma. Kifupi tumeumia.
Aliwahi kuambia kwamba anapitia changamoto yoyote kuhusiana na huyu kijana ama usumbufu kwa huyu kijana?
Kiukweli hapana, hajaituambia sababu tunashirikishaga vitu vingi, lakini hilo kwamba kijana anamsumbua hajawahi kutushirikisha hilo.
Kwa ilikuwa ghafla tu.
Hiyo ilikuwa ni ghafla.
Pengine hivyo vingi ni vipi alivyokuwa anawashirikisha?
Au alichotushirikisha kwanza, alichotushirikisha kwamba yeye ni yatima, ashafiwa na baba yake, akafiwa na mama yake, anakaa na mama wa kumlea. Kwa changamoto zingine kama za kimasomo na nini, kwa tunasaidiana. Yaani changamoto hususan kwa tuelezea ni changamoto za kimasomo.
Clara ni miongoni mwa wanafunzi ambao walipata ufadhili na yeye mpaka mimi nikamfahamu, nilimfahamu kupitia paroko pale kanisani kwetu akiwa anamtafutia nafasi ya kumsaidia kusoma pale kwetu, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kulipiwa, na kama ni mzazi, ni mtoto ambaye wazazi walishakufa wote. Kwa hiyo tukawa tumemchukua kama mwanafunzi ambaye alikuwa ni yatima na alisoma fani ya umeme kwa muda wa miaka 2. Alikuwa ni mwanafunzi ambaye mtu wa watu, yani alikuwa ni mtu wa watu kwa sababu kwa maisha yake yote ambayo amekaa pale shuleni hatuja kusikia ugomvi, hatuja kusikia iwe mtaani au pale shule. Na alikuwa ni mtu ambaye kampani yake kubwa ni wavulana na wasichana baadhi, kwa sababu alikuwa sio mtu wa mambo mambo mengi mengi, hapana, hakuwa mtu wa namna hiyo. Na kwa kweli kwa tukio hili limetusikitisha binafsi, kwa sababu tangu tumekuja kusikia ilitushtua, kwa sababu alituaga tukiwa pale shule siku kamaliza mitihani yake ya theory na akiwa anaenda kujiandaa kwa ajili ya mitihani ya practical ilikuwa inatakiwa ianze wiki iliyofuata. Lakini jioni ndio tukawa tumepata hizo taarifa, japo tukaona kama ni uvumi, hatukuweza kuamini. Na tulivyomfuata hospitali sikuweza kuongea naye kwa sababu binafsi alikuwa katika hali ambayo hata mwenyewe ilinistajabisha.